Jogoo wa mchana.
Ifike wakati tuwe tunaishi kwenye misingi, Sofia.
Mm.
Tunaishi misingi ya kujionea mwenye thamani yako, jionee mwenyewe thamani yako. Ukijijua thamani yako ilivyo, huwezi kuzalika. Lakini sasa ndio muda umeonekana. Ukipita barabarani Sofia, uko saizi mama, michale, michale mtu umemsema, mwingine ndo kapigwa chale za mganga za ndele mama, unaambiwa kwenye shingo hapa. Kwenye shingo hapa. Mganga kishamtandika mchale na mganga katoka miono mama. Kamtandika chale za hapa. Ana chale 40 kwenye shingo. Unaona vizuri? Kwenye mkono kwenye vikoi ana chale hapa mama za mvuto. Unaona vizuri chale mama, afu unamfanyia michale hiyo mume wa mtu. Una michale ya mvuto au mume wa mtu akupende, asipende familia yake. We mtu mzima kweli, we unazo timamu kweli? Eh? Hii kwa sababu tu mwezi mtukufu umeondoka, tumechoka kuona michale ya waganga wenu.
Kwa hiyo warudi kwenye stara.
Stara ipo. Kama sio kujistiri uwe mwezi tu mtukufu. Vitabu vya dini, Biblia, masafu yote natuambia natufundisha tujistiri. Lakini hakuna ninavyokuambia Sofia, tangu juzi mitatu iko wazi. Mitatu mama.
Mbona mitatu ndugu yangu eh?
Mitatu mama. Mtu mwingine unakuta na kelele tu. Mkono wako peke yake upo kama vile mbao C plus. Unaenda kutia tatu. Kilo zako yenyewe 60. Unaenda kutia tatu.
Jamani.
Unatafuta nini cha maana? Hiyo tatu yenyewe inakukondesha. Mwili yenyewe huna. Ukaitia tatu juu Sofia, unatafuta kitu gani kama soma hangaiko wa moyo? Wengine ndio mitatu mama hatari. Ili unaona wamechora juu, wamechora tatu michale sionekane. Unaona zile michale yake ya mganga iko ndani, juu kuna mtatu. Maana si michale itoki ile.
Kwani bado watu wanachanja saa hizi?
Ai, chale chale za mvuto. Wewe una Sofia, wewe uko wapi nayo? Wewe mtu mzima mtoto.
Eh?
Wewe mtu mzima mtoto nakuuliza.
Mtu mzima.
Uko dunia ipi wewe? Michale ya waganga. Mtu ana michale mama, michale hatari, michale mama imetoa, mwingine michale yake inamtoa nini? Inamtoa makovu. Kwa hiyo anachofanya ile michale kuificha anaitia tatuu juu.
We.
Michale. Lakini muda wa Ramadhani ya mambo tulikuwa tuyaoni. Wengine wenye michirizi ya krimu mama hatari, kama vile mtu kapigwa bakora mwalimu wa darasa.
Mm?
Mimi michirizi ya krimu. Usiombe wenye misugu mama, misugu. Wenye misugu. Misugu Sofia imechomoza namna hii misugu. Kama kapewa tenda kupiga watoto makonzi. Misugu namna hii. Ndio muda huu umefika kuoneshana misugu. Lakini mwezi huu wa Ramadhani alikuwa akilitia juba lake namna hii, unamjua?
Umjue.
Kama huyu ana misugu, kama huyu ana michale. Lakini mwezi huu sasa ndio yale mengine yote yametokea. Yaani watu walikuwa wanasubiria tu baada ile Idi mosi tu. Jana mambo yako dhahiri. Kuna watu mnajishongondoa sana kama utumbo wa taulo buchani.
Basi haya.
Acheni biashara zenu, mwezi mtukufu umeisha, lakini stara kwa mwanamke kwa mwanaume iendelee. Wanaume wenzangu tena alikuwa sio makanzu, sasa hivi tena mbaki videvu kama vile super kongolo. Kidevu na kimekupanda kama vile ngazi za uda. Magari ya zamani yale. Kwa sababu nafsi moja tu umekaa namna hii unaona sifa kabisa mwenyewe, uso mrefu kagari ya shirika.
Mm.
Kwa sababu ifike wakati tuheshimu. Tuheshimu muda huu tena ndio vizuri. Ndani kauli wanaume tulikuwa tunazo na wake zetu.
Mm.
Mambo mazuri tunapanga familia nini. Sasa muda umeisha sasa wa Ramadhani. Basi hivi tena kiswaru umekuanza, utulii. Kiswaru kimekuanza. Ulikuwa saa 12 tu uko nyumbani na mkeo mnafuturu na familia yako. Sasa hivi tena mwezi wa kula mchana upo kama vile ndugu yangu mbwa tena atafuta mfuko wa bangi uko wapi? Sehemu zote ziko wewe sasa unakwenda.
Amewika, ameliacha jambo.